Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho kimewatendekea media personality and comedian Mulamwah na mpenzi wake Ruth K. Na for well now kumekuwa na speculations nyingi kwamba Ruth K na Mulamwah wametengana kutoka hapo jana, na ni baada ya netizens kuweza kunotice kwamba Ruth K alimunfollow Mulamwah pale Instagram, na wakaenda mena kuspeculate kwamba hawa wawili wametengana. Na kutia kidonda zaidi katika hizi speculations, Mulamwah ameenda mbele kwenye ukurasa wake wa social media na kuconfirm kwamba hawapo pamoja na mpenzi wake Ruth K, yani wametengana kabisa. Na alisema hivi kwenye social media za kwake, alisema hivi: "Yes, it is true, we have decided to part ways with Ruth K. It was nice while it lasted." Na netizens wengi wameenamena kuweza kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba hawa wawili hawajakosana wala kutengana, na wakaenda mbele na kuinsinuate kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Mulamwah ana crowd chase kwa sababu ako na show yake ambayo itafanyika April tarehe 20 mwezi huu, na akasema kwamba ni strategy ambayo Mulamwah anaitumia pale na ni strategy ambayo many content creators wamekuwa wakitumia pale kuweza ku make their shows kuwa popular na kufanya wao kuweza kufuatiliwa kwa karibu sana. Na hili jambo la Mulamwah kuweza kuandika pale eti kwamba wamekosana na Ruth K kupokelewa vyema kabisa, na kuna wengine ambao pia walienda mbele na kuweza kumpiga kumpa kisomo pale kwa kutumia familia kwake kwa crowd chase, na wakasema si poa kabisa. Na kuna wengine ambao walienda mbele na kuweza kumadvise kwamba watafika katika show ya kwake na waachane na hizi stories za crowd chase. Na wa kwanza kucomment pale alikuwa Sherry Gabriela, alienda mbele na kusema tutakuja show tulia. Meli Chebi mkewe Terence Creative akasema show itajaa Rax, weka link kwa stories tununue tickets, all the best. Na Tumbili akasema tununue tickets za 420 kesi baadaye. Chris Kilo na akasema wacha hizo wewe, hakuna sakafu tunavuka kwa men kwa mwende kwa wa ashte ashte, Ruth ni wewe na wewe ni Ruth Case Crossed. Habazuna akasema kuna outbreak ya outbreak jameni. Huyu anasema hivyo kwa sababu ni hivi tu majuzi tuliona kwamba Eric Omondi wame break up na mpenzi wake Lin J ya pale, na kuna huyu anaitwa hapa hivi anaitwa Waridi alisema crowd walai tumewaonea 18. Skinishinski na akasema tutakuja show mzee, si lazima hizi kiki. Na King Jonathan naye aliwachilia bonge la comment ambalo ni la kubamba kweli pale, alisema kwa jinsi Mulamwah alimpenda Ruth jinsi gani, kwa jinsi ni Karo hapana, ni Shiro hapana, ni nani, kwa jinsi Mulamwah alimpenda Ruth. Ailo naye asema tuta attend show bana, wacha sarakasi nyingi. Na kuna huyu pia anaitwa Francis Mwadole alisema nani anataka nimuwekee za cabbage kwa sababu Mulamwah ameanza za ovyo. Na Papilo Chula akasema fuck love, get money and stay out of the way, lakini mwache kutupima, mnatufanya kwani sisi ni matako yenyu. Guys, that's all for today. Kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usahau kuweka notification bell ndiposa ni kuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.